أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu aliyetujalia kuwa Waislamu. Hii ni moja miongoni mwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuna baadhi ya watu wana akili kukushinda, wanatengeneza vitu ambavyo akili ya kibinadamu haikubali. Akili hizo wamepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini watu kama hao unakuta wanaabudia vitu ambavyo akili yako wewe haikubaliani navyo. Mtu yupo na PhD, sijua na vyeti gani, anaabudia sanamu. Mwingine unakuta ni daktari bingwa, lakini unakuta Mungu wake ni ng'ombe. Mwingine ni mtaalamu sijui wa fani gani, lakini unakuta Mungu wake yani anaabudia farji, sehemu ya siri ya mwanamke, kwamba ndiyo Mungu ndio ametoka pale. Sasa wewe kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala ni moja miongoni mwa neema za Allah Tabarak wa Ta'ala. Vile vile tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia kuwa katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni neema miongoni mwa neema, ndugu zangu katika imani. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika safari yake ya Isra na Mi'raji, alipofika katika mbingu ya sita akakutana na Nabiullahi Musa alayhi salam. Baada ya Jibril alayhi salam kumfahamisha Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba huyu anaitwa Musa ibn Imran, Nabii sallallahu alayhi wasallam akaenda akamsalimia Nabii Musa alayhi salam. Jibril anaendelea na safari yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mbingu ya saba. Nabiullahi Musa alayhi salam analia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza Jibril alayhi salam, kwa nini analia?
Nabiullahi Musa alayhi salam anaulizwa, anasema ninamuonea wivu huyu kijana, amekuja akhiri zamani, ummati wake wengi wataingia peponi kuliko ummati wangu. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Kwa hiyo kuwa katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni neema, ndugu zangu katika imani. Na ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam umegawanyika katika sehemu mbili, kuna ummati dawa na ummatul ijaba. Kuna wale ambao hawakumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallama na kuna wale ambao wamemkubali Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ummatul ijaba, tunamwomba Mwenyezi Mungu atufishe katika njia hiyo. Ndugu zangu katika imani, rehma na amani za Allah zimwendee kiongozi wetu, mtume wetu, mwombezi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nabii ambaye ametuacha katika sirati mustaqim, katika njia iliyonyooka. Kila sababu za kuingia peponi ameacha anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kila sababu itakuwa ni kupata laana ya Allah na kuingia katika moto wa Jahannam, ameacha anatutahadharisha na kutukataza. Rehma na amani zimwendee pamoja na ahli zake na maswahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie nasi pamoja na wazazi wetu na mashehe zetu na wake zetu na watoto zetu kuwa miongoni mwa hao. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah Tabaraka wa Taala. Uislamu, tutakumbushana hadithi moja ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo ikapokea Imamu Ahmad katika musnadi wake na vile vile Imamu Tirmidhi katika sunani yake na vile vile Imamu Abu Daudi katika sunani yake. Hadithi ya moja miongoni mwa maswahaba watukufu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni sahaba ambaye amepokea hadithi chache. Miongoni mwa hadithi hizo ni hii hadithi ambayo tutakumbushana ndugu zangu katika imani. Sahaba anaitwa Irbad ibn Sariya radhiyallahu anhu wa arda. Ni katika maswahaba ambao wameslimu katika mji wa Madina baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kufika katika mji wa Madina, wakajikusanya vijana saba wakamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakaingia katika Uislamu wote pamoja, akiwemo Irbad ibn Sariya radhiyallahu anhu wa arda. Irbad amepokea hadithi hii kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, anasema ya kwamba wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam maw'izatan baligha wajilat minha alqulub wa dharafat minha aluyun faqulna ya Rasul Allah, wa fi riwaya faqala qa'il ya Rasul Allah ka'annaha maw'izatun muwaddi' fa'awsina qala usikum bittaqwa Allah, usikum bitaqwa Allah was-sam'u wat-ta'a wa in ta'ammara 'alaykum 'abdu, wa fi riwaya wa in ta'ammara 'alaykum 'abdun habashiyya ka'anna fi ra'sihi zabiba, wa iyyakum fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin 'addu 'alayha bin-nawajidh wa iyyakum muhdathati al-umur fa inna kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Ndugu zangu katika imani, tutakumbushana kuhusiana na usia wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ummati wake.
Katika mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama aliyafanya katika uhai wake ni usia. Mara kwa mara alikuwa anawahusia maswahaba, na hakuna jambo zuri kama Muislamu kumuhusia Muislamu mwenzake, kiongozi kuwahusia wale wafuasi wake. Na usia ni jambo ambalo ni ghali, ni jambo lenye thamani. Yule aliyetoa usia akifariki, wale waliopewa usia wanabaki wanakumbuka kwamba la, fulani ametuhusia kitu fulani, marehemu mzee katuhusia jambo fulani, marehemu mama kanihusia, kanikataza nisifanye kitu fulani. Usia ni kitu thamini. Kwa hiyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahusia masahaba radhiallahu anhum. Anasema Irbadhi ya kwamba wa'adhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ametutolea mawaidha siku moja mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na mawaidha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haikuwa kila siku, palikuwa na siku maalum. Na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Abu Abdurrahman, alikuwa anawatolea watu mawaidha. Akatokea bwana mmoja akamwambia, ewe Abu Abdurrahman, kwa nini usio unatutolea mawaidha kila siku? Abdullah ibn Mas'ud akasema ya kwamba hapana, nikiwatolea mawaidha kila siku mtachoka. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa anatutolea mawaidha kila siku. Ndio maana unaona hata wanachuoni kwenye baadhi ya misikiti kuna siku maalum za darsa, siku maalum unasikia matangazo, kuna muhadhara msikiti fulani. Pamepita wiki, pamepita mwezi, unasikia msikiti fulani kuna darsa. Lakini ikiwa ni kila siku watu wanachoka. Hii ni tabia ya kibinadamu, japokuwa yale maneno ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na kheri kubwa inapatikana ndani yake, lakini ule ubinadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa na siku maalum za kuwatolea mawaidha Waislamu wanamume, na vile vile pakawa na siku maalum za kuwatolea mawaidha wanawake. Manake wanawake mara kwa mara wanakuwa majumbani, ndio akina mama wa nyumbani. Siku moja wakamshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, tunakuona unafanya mawaidha na wanamume tu, mbona sisi haututolee mawaidha, hatuna haki? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapangia mawaidha wanawake. Siku moja amekaa na wanawake anawatolea mawaidha, ukafika muda wa maswali. Mwanamke mmoja akauliza, ya Rasulullah. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoa mawaidha, alikuwa anazungumzia habari za kifo na mtu anapofisha kufanya subra. Akifisha watoto watatu akafanya subra, basi Mwenyezi Mungu atamuingiza peponi. Wakati wa maswali mwanamke akauliza, ya Rasulullah, mtu akiwa hana watoto watatu lakini amekuwa na watoto wawili wakafa, akifanya subra hataingia peponi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hata watoto wawili mtu akifanya subra ataingia peponi. Yule mwanamke akauliza tena, ya Rasulullah, mtu hana wawili, yupo na mtoto mmoja tu, akifanya subra hataingia peponi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hata akiwa na mtoto mmoja akifanya subra ataingia peponi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na siku maalum za kuwatolea mawaidha maswahaba radhiallahu anhum. Miongoni mwa mawaidha ambayo alikuwa akitoa ni hadithi ya Irbad bin Sariya radhiallahu anhu warda. Wa'adhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ametutolea mawaidha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mawaidha ametolewa wapi? Barabarani, kwenye ukumbi? Hapana, ilikuwa ni katika msikiti wa Madina, msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msikiti ambao Ni bora miongoni mwa misikiti mitatu iliyotajwa katika hadithi: msikiti wa Makka na msikiti wa Madina na msikiti wa Baitul Maqdis. Wale ambao siku ya leo wameswali aljuma katika msikiti wa Madina ni sawasawa na sisi ambao tumesali aljuma 1000 katika misikiti mingine. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Wale waliosali Makka aljuma ya leo ni sawasawa na watu ambao wamesali aljuma katika misikiti mingine aljuma 100,000. Wale waliosali aljuma katika msikiti wa Baitul Maqdis Palestina ni sawasawa na watu ambao wamesali aljuma sehemu nyingine aljuma 500. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatolea mawaidha msikitini, katika msikiti wake, msikiti wa Madina. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa juu ya mimbar. Ndugu zangu katika imani, wengi tumekwisha fanya ziara katika msikiti wa Madina. Ukiingia katika msikiti wa Madina kuna alama ukiangalia kwenye nguzo kwamba eneo namna ilivyokuwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba unaanzia hapa hadi hapa, na sehemu ambayo palikuwa mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, mimbari ambayo ilikuwa na ngazi tatu za kupandia. Kabla ya kutengenezwa mimbar ya ngazi tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatoa mawaidha amesimama, anachoka. Baadaye maswahaba radhiallahu anhum wakatafuta gogo la mtende, wakalikata, wakaliweka pale mbele. Mtume sallallahu alaihi wasallam akitaka kutoa mawaidha anapanda juu lile gogo la mtende, yupo juu ya gogo la mtende, alafu anakuwa na fimbo ameshika kwa ajili ya balance. Masahaba wakaona Mtume anapata tabu, labda siku ya Ijumaa kile kikao baina ya khutba mbili takiwa imamu apumzike kidogo. Sasa Mtume hadi ashuke chini akae pale afu tena apande, usumbufu. Wakafikiria kwa nini tusitengeneze mimbar? Katika mji wa Madina palikuwa fundi Najjar, fundi seremala, wakaenda wakamwambia, akatengeneza mimbari ya ngazi tatu, ikawekwa pale, kile kigogo cha mtende kikasogezwa pembeni. Imefika siku ya Ijumaa, Mtume sallallahu alaihi wasallama hakupanda kwenye kile kigogo cha mtende, akapanda kwenye mimbari iliyotengenezwa. Anatoa mawaidha siku ya Ijumaa, khutba. Maswahaba wako msikitini wanasikia kile kigogo cha mtende kinalia, kinalia kama mtoto mdogo. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu arda yuko msikitini, anasema tukashangaa, tunasikia sauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashuka juu ya mimbar, akaenda mpaka kwenye kile kigogo akakibembeleza kama anavyobembelezwa mtoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakiuliza kile kigogo, unataka nikurudishe ulipotolewa ili uote na utoe tende ili waumini watumie tende zako hapa duniani, au unataka wewe uote siku ya kiyama peponi Waislamu wale tende zako? Kile kigogo, ndugu zangu katika imani, kinamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba nataka niote siku ya kiyama peponi. Kwa nini hiki kigogo, ndugu zangu, kinalia? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipanda juu ya kile kigogo, kinasikia raha kuwepo juu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kigogo Mtume hayupo tena juu yake, kinasikitika, ndio maana kinalia. Lakini imefikia baadhi ya Waislamu, mtu akitajiwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, toa fujo zako wewe, Wallahi ni msiba ndugu zangu katika imani. Ndio maana unakuta maswahaba radhiyallahu anhum walikuwa na amali zao zilikuwa ni ndogo sana, pamoja na ucheshi wa amali zao na kumpenda zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakapandishwa daraja. Lakini zama tulizonazo watu wanafanya mengi, lakini imani zao ni mtihani ndugu zangu katika imani. Ukitaka kujua kama kuna tofauti, angalia mfano mdogo tu katika sadaka. Katika misikiti yetu ya kawaida tu majumbani, anasimama shekhe, ustadhi, anatangaza kwamba kuna ndugu yetu Muislamu ni mgonjwa, inatakiwa afanyiwe operation na vibali vyote anavyo. Muislamu yuko na pesa benki, ana pesa nyumbani kwake, ana pesa mfukoni, anaingiza mkono mfukoni, anaangalia ile noti ambayo imechanika chanika, ile shilingi 10 kama ni sarafu ya 20 ndio anatoa. Wallahi ni msiba ndugu zangu katika. Lakini angalia maswahaba radhiallahu anhum, wakisikia habari ya mchango, mtu yuko radhi akose yeye pamoja na familia yake, lakini Muislamu mwenzake afanikishe. Ndugu zangu katika imani, unasema wanachuoni, laiti wale matajiri waliopewa neema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama wanafahamu haki za watu wengine katika zile mali, pasingelikuwa Muislamu fakiri duniani, pasingelikuwepo. Angalia mfano wa Omar bin Abdul Aziz rahimahullah, mwaka mmoja na nusu anatawala nchi, anaongoza dola ya Kiislamu. Mwaka mmoja na nusu, zaka katika mji wa Madina hakuna fakiri hata mmoja, wote matajiri Waislamu. Inatoka fatwa kwamba zaka ihame itoke Madina wapelekewe Waislamu wa nchi nyingine. Kuna nchi ngapi za Kiislamu? Kuna neema ngapi za Allah? Mafakiri ni wangapi na maskini? Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatolea mawaidha maswahaba, mawaidha ambayo anasema Irbad bin Sari radhiyallahu anhu ya kwamba wajilat minha alqulub, mawaidha yalikuwa ni makali yakagonga nyoyo, mawaidha yakaingia ndani ya nafsi, ikapelekea wadharafat minha aluyun, watu wakaanza kulia msikitini. Mawaidha namna yalivyokuwa. Mtume sallallahu alayhi wasallama kuna kipindi anatoa mawaidha baada salati alfajri, amemaliza salati alfajri, anapanda juu ya mimbar, anatoa mawaidha, mawaidha yanaendelea mpaka adhuhuri. Adhuhuri ikifika anashuka, wanaswali adhuhuri. Baada ya adhuhuri anaendelea na mawaidha hadi la asiri. Baada ya asiri anaendelea na wanaswali. Baada ya sala la asiri anaendelea na mawaidha hadi magharibi. Siku hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliongea mambo ya mwanzo na mambo ya mwisho. Tangu Mwenyezi Mungu aanze kuumba binadamu ametoa mawaidha Mtume sallallahu alaihi wasallama, mpaka yakaendelea mawaidha atakayotokea siku ya Kiyama, alama za Kiyama, hadi mtu wa mwisho kuingia peponi. Ndugu zangu katika imani, watu wakalia masahaba radhiallahu anhum, wenye kuhifadhi yale mawaidha wakayahifadhi. Masahaba radhiallahu anhum kutokana na mawaidha namna yalivyokuwa, wakasema ya Rasulullah, kaannaha mau'izatun muwaddi', Mtume kana kwamba haya ni mawaidha ya mwisho, kana kwamba unatuaga. Faausina, tupe usia, tutabaki tunakukumbuka katika usia huo. Mtume sallallahu alayhi wasallama Katika khaswaisuhu kuna mambo ambayo ni maalum Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepewa kuliko manabii wengine. Miongoni mwa mambo hayo, ukiangalia katika hadithi mfano ya Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhuma, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba utitu khamsan lam yu'tahunna ahadu qabli, mimi Mtume sallallahu alaihi wasallama nimepewa mambo matano. Hayo mambo matano hajapewa nabii yoyote kabla yangu. Na hii hadithi ya Jabir imetaja mambo matano, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa zaidi ya mambo matano, imetajwa katika hadithi nyingine. Katika mambo aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa utitu jawami'il kalim. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa jawami'il kalim, yani anasema neno kidogo lakini maana yake kubwa. Neno dogo lakini lina maana pana. Miongoni mwa aliopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika huu usia aliowaambia maswahaba radhiallahu anhum, maneno machache yana maana pana. Akawaambia ya kwamba usikum bitaqwallah was-sam'u wat-ta'a, na kuhusiani kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kusikiliza na kuyatii yale mliyosikiliza au yale mliyoambiwa kuyafanyia kazi. Anasema Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah kwamba haya maneno mawili aliyotaja Mtume sallallahu alayhi wasallama, kuna saadatu fi daraini, mtu akiyatumia kazi anaokoka, anafaulu hapa duniani na kesho akhera. Haya maneno mawili, taqwa Allah wasamu wa taa, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kumcha Mwenyezi Mungu, ndugu zangu katika imani, ni kufanya mambo mawili tu basi. Na kumcha Allah ndiyo kuwa mcha Mungu. Ukitaka kuwa mcha Mungu ni kufanya mambo mawili, fi'lul awamir wa jitinabu nawahi. Basi ni kufanya yale yaliyoamrishwa na kujiepusha na yale yaliyokatazwa. La thalithu lahu, hakuna jambo la tatu. Ikiwa unafahamu, umesikia ya kwamba kuangalia haramu ni makosa, wewe una simu yako unaangalia makapi, unaangalia mambo ya mapenzi, mambo ya nini, unajiepusha nayo. Unajua kwamba nimeamrishwa nifanye ibada, muda wa ibada ukifika unasimamisha kazi zako za kidunia, unamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naangalia muda wa ibada, ndugu zangu katika imani. Hakuna sala miongoni mwa sala za faradhi kwamba utaswali nyuma ya imamu dakika 10. Chini ya dakika 10 muda umemalizika wa ibada. Lakini baya zaidi, wallahi, unakuta Muislamu baba yake ni Muislamu, mama yake ni Muislamu, familia 99% ni Waislamu, anakaa jirani na msikiti lakini haswali. Tena mwingine anakuambia mimi siswali, sitaki. Kwa nini lazima? Kama ni moto, kila mtu na moto wake. Mwingine Mwenyezi Mungu amemneemesha katika mambo ya kidunia, ana pesa, anasema nitaswali, ninaswali, kwani nina shida gani mimi ya kuswali? Pesa ninazo, majumba, magari, ni swali kwa sababu gani? Nimeua?
La ilaha illa Allah. Nyewe wenye madhambi ndio ni mwende mkasali kule. Niache kwenda kwenye business zangu eti nende nikaswali. Baadhi ya vijana wa Kiislamu wallahi wanatamka maneno ya ukafiri, maneno hatari ndugu zangu katika imani. Sababu gani? Sababu ya neema kidogo amepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu kapewa neema ya kawaida tu, laiti angelipewa ile neema ya Karun ingekuwaje? Tangu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aumbe viumbe, hakuna kiumbe ambaye alikuwa na mali kama Karun. Mali aliyokuwa nayo Allah akamtaja ndani ya Qur'ani iwe ni ibra, ni mazingatio kwa wale watakaokuwa na visenti baada ya Karun. Sio pesa, senti tu za kawaida. Allah ameeleza katika surati Al-Qasas kwamba wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanuu bil-usbati ulil quwwa, masanduku ambayo yalikuwa na funguo za kufungua hazina za mali za Karun, watu 40 walioshiba ndio wanabeba yale masanduku ya store za mali, madhahabu, mafedha, sijui wa vitu gani. Watu 40 ndio tena walioshiba. Sasa wewe una funguo store moja tu, umekuwa jeuri, umekuwa nini, ushikiki. La ilaha illallah. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia wamche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kumcha Allah ni kufanya aliyoamrisha na kujiepusha na aliyokataza. Na Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu akaelezea maana ya takwa. Maneno ni mengi wanachuoni, kila mmoja akajitahidi kadiri ya uwezo wake kuelezea takwa, ucha Mungu maana yake ni nini. Katika walioongea ni Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, akasema ucha Mungu kwamba al-khawfu min al-jalil, ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wal-amalu bitanzil, na kufanyia kazi sheria za Mwenyezi Mungu alizoziteremsha ndani ya Qur'an, wal-qana'atu bilqalil, na kutosheka na hicho kichache ulichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, wal-isti'dad liyawm ar-rahil, na kufanya maandalizi kwamba wakati wote utaondoka. Na hili la kufanya maandalizi, ndugu zangu katika imani, mara kwa mara tungelikuwa nalo, kwa kweli tungepunguza mengi. Juzi nimekutana na mtu mmoja, Sheikh Zedi anamfahamu, anaitwa Abu Faisal, ni mudir, kiongozi wa Maktab al-Jaliyati Ummul Hammam. Katika mazungumzo anasema ya kwamba anamfahamu mmoja miongoni mwa matajiri, ni bilionea, amekaa pamoja na matajiri wenzake, wanapanga mashuruu, kuna mambo anataka kufanya. Huyu bwana umri wake ana miaka 90, lakini wanapanga mambo ya kufanya miaka 20 mbele. Angalia binadamu mwenyewe ana miaka 90 umri wake hadi sasa, lakini wanapanga mambo miaka 20 mbele, wanafanya takhtit, mipango namna itavyokuwa. Aina istidadi liyawmi rahil, maandalizi yako wapi ya akhera? Wallahi ni msiba ndugu zangu katika imani. Ndugu zangu katika imani, wanasema wanachuoni, ukitaka kujipima, kujiangalia, Wewe una nafasi gani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wanasema ya kwamba hebu jiangalie mwenyewe namna ulivyozama katika dunia na ulivyo kuhusiana na mambo ya akhera. Wapi umezama zaidi? Ikiwa ndani ya dunia umezama zaidi, fahamu ya kwamba akhera huko kuna matatizo. Ikiwa kwamba 60% ni akhera, 40 ni dunia, wewe umefaulu. Jiangalie, una nyumba ngapi duniani hapa? Una gari ngapi? Benki una pesa ngapi? Halafu uangalie umekusha tengeneza misikiti mingapi? Umekusha shimba visima vingapi? Umekusha peleka kapeti kwenye misikiti mingapi? Madrasa gani umekusha peleka majuzuu au mashafu? Kuna walimu wangapi wewe unawalipa mshahara kila mwezi kwa ajili ya kuwafundisha watu Qur'ani? Hebu jipime, jiangalie. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba, wasamu wa taa, na kusikiliza na kutii. Muislam kumsikiliza kiongozi. Wewe unaongozwa, kuna rais anapotoa amri yatakiwa uifuate, ikiwa ndani yake hakuna kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wataka kufanya jambo kubwa, usilifanye mpaka idhini ya kiongozi. Na mtu ukijifanyia kiholela holela unakuwa umekwenda kinyume na sheria, ndugu zangu katika imani. Na ndio katika miaka iliyopita ya nyuma nyuma na miezi au hadi sasa, masala ya baadhi ya nchi kwamba kuna jihadi, kuna nini, vijana hamasa, tunataka kwenda na sisi tukashiriki. Baadhi ya vijana wanatoka wanakwenda katika njia ambazo ni za panya, wala hawataki idhini kwa kiongozi. Hili ni kosa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema wasamu wa taa, kiongozi atakiwa usikilize amri yake. Ikiwa hajatoa amri kwamba watu waende kwenye jihadi, hamna kwenda. Ikiwa anakosea, dhima ni ya kwake yeye, sio ya kwako wewe. Yeye ataulizwa kuhusiana na taksir na upungufu anaoufanya, na wewe ukimkhalifu utaulizwa na Allah, kwa nini umemkhalifu? Katika upokezi mwingine anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa in daraba dhaharaka wa akhadha malaka, kiongozi akikupiga bakora, akichukua mali yako, yatakiwa umsikilize na umtii. Ndio maana ndugu zangu katika imani, ukiangalia zama za maswahaba radhiallahu anhum, baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallama na kufa wale ma khulafa rashidun Abubakar, Umar, Uthman na Ali, wakawa watawala wengi katika Uislamu, lakini walikuwa ni majababira. Kuna mema walikuwa wanayafanya na vile vile walikuwa ni mababe. Utawala wa kibabe, nguvu zinatumika zaidi. Ukifanya kosa dogo adhabu yake inakuwa ni kubwa. Katika hawa akiwemo Hajjaj bin Yusuf Thaqafi rahimahullah, maarufu. Kuna mambo ambayo ameyafanya na kwenda kinyume na sheria, na kuna mambo ambayo ameyafanya yapo ndani ya sheria. Katika mambo aliyoyafanya Hajjaji, ndugu zangu katika imani, katika wakati alikuwa ni kiongozi Kufa, Iraq. Na ndio bwana mmoja anasema kwamba Iraq toka itawaliwe, yani ni watawala wawili ndio ambao waliiweza Iraq. Mtawala wa kwanza Hajjaji bin Yusuf na mtawala wa pili ni Saddam Hussein.
Maana yake alikuwa akileta mchezo ni hamna lele mama. Watu wakanyoka. Watu wa Kufa ni watu ambao walikuwa na ghadar, wadanganyifu, waongo, yani fitna zote zimekuwa ni kule. Ukhawariji, umurji au nini, vyote vimetokea kule. Wakamuua Hussein mjukuu wa Mtume, wakafanya nini mengi. Pamoja na maovu ya Hajjaji, lakini miongoni mwa mema katika maovu aliyofanya Hajjaji katika utawala wake, alivunja Al-Kaaba, alitengeneza manjanik. Zamani walikuwa yani kama bomu vile, nyuklia la jiwe, yani anatuma jiwe likaenda likavunja Al-Kaaba kwa ajili ya maslahi ya kidunia, ili ondolewe Abdullah ibn Zubair katika utawala. Akamatwa Abdullah ibn Zubair, mjukuu Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, kamkata kichwa, anakitungika karibu na Al-Kaaba. Lakini katika mema aliyoyafanya, alimtafuta mwalimu akaiandika Qur'ani vizuri katika utawala wa Hajjaji bin Yusuf. Pamoja na uovu aliokuwa nao Hajjaji rahimahullah, lakini maswahaba radhiyallahu anhum, mfano Anas ibn Malik alikuwa anaswali nyuma yake, Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Wanaogopa nini? Wanaogopa furqa, watu wasitengane. Pamoja ya kwamba ni mtawala ambaye ni dhalim, anafahamika, lakini watu wanaswali nyuma yake. Kwa asamu wa taa, kiongozi akitoa amri, Muislamu itekeleze ile amri. Ikiwa dhahiri kwamba hakuna kupinga amri ya Allah wala amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na mtu akiwatii viongozi yale wanayotaka, patakuwa na amani duniani. Ikiwa kiongozi akiamrisha jambo fulani watu hawakutii, basi amani inakuwa ni ndogo. Ndio watu watakaa, watapanga namna gani watamuondoa yule kiongozi, namna gani watamuua, namna gani watabadilisha serikali, bila watu kufanya istidadi, maandalizi. Matokeo yake shari inakuwa ni kubwa kuliko kheri yake. Naangalia nchi za Kiislamu, ndugu zangu katika imani, kila mmoja wetu ni shahidi. Waislamu kila siku wanakufa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wametumia nguvu ambazo sio za kisheria katika kuwaondoa viongozi katika utawala. Utawala una raha Waislamu. Wewe ni mudiri, kazi yako ni kuamrisha tu, alafu atokee mtu akuondoe ghafla tu, mwingine hakubali. Muislamu, angalia katika nchi ambayo upo au mpo, ikiwa kuna kiongozi ambaye ni dhalim, lakini hajawaambia mumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala mumkashifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mambo yake tu ya kidhalim. Mambo yenu ya ibada mnafanya kama kawaida, kwenda hija kama kawaida, kwenda umra kama kawaida, kufanya nini kama kawaida, na uwezekano wa kumuondoa hakuna. Maandalizi yenu ni madogo, au mnaona ya kwamba mkimuondoa kuna madhara makubwa, wengi watakufa. Haifai, mwacheni atawale. Yeye sio wa kwanza, tatawala, muda wake ukifika atakufa. Lakini mkitumia nguvu za ziada, madhara yanakuwa ni makubwa kama tunavyoshuhudia, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo katika usia ambao Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwaambia maswahaba ni kumcha Mwenyezi Mungu na kusikiliza pamoja na kutii. Kisha akawaambia, wa in ta'ammara alaykum abdun habashi, hata kama kiongozi wenu si Mwarabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaongea na Waarabu. Kuna taasubu launia, taasubu kabalia, kwamba hapana, huyu sio rangi yetu huyu, haiwezekani huyu mweusi huyu atutawale sisi weupe.
Mtume anasema in ta'ammara alaykum abdu. Katika upokezi mwingine abdun habashia, katika upokezi mwingine kaanna fi rasihi zabiba, hata kama ukiangalia nywele zake nywele za kipilipili, lakini kama ni kiongozi basi atakiwa kumtii. Katika upokezi mwingine hata kama vidole vyake vimekatika, lakini ni kiongozi atakiwa kumtii. Vile vile ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba ya kwamba fa alaikum bisunnati, shikamaneni na mwenendo wangu. Usia naokupeni maswahaba zangu, fa alaikum bisunnati, shikamaneni na mwenendo wangu, shikamaneni na tabia zangu. Na Bibi Aisha radhiallahu anha aliulizwa na maswahaba radhiallahu anhum wamsifie kuhusiana na tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Bibi Aisha akasema neno moja tu ambalo linakusanya tabia yote ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akawaambia kwamba kana khuluquhu alquran. Mkitaka kujua tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Qur'ani. Someni Qur'ani. Zile sifa zilizotajwa ndani ya Qur'ani ndio alizokuwa nazo. Yale makatazo yaliyopo ndani ya Qur'ani ndio alikuwa anajiepusha nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahusia maswahaba zake wafuate mwenendo wake, na vile vile akaongeza akasema wa sunnati al-khulafai ar-rashidin, na mwenendo wa makhalifa zangu waongofu. Na khulafa ar-rashidin, makhalifa waongofu, ndugu zangu katika imani, katika Uislamu ni wanne. Ni Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, na Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, na Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Ukisikia khulafa ar-rashidin ndio hawa wanne. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa usia wafuate mwenendo wake na mwenendo wa hawa makhalifa wanne. Akasema almahdiyina min ba'di, watakuwa ni waongofu watakaotawala baada yangu, makhalifa. Na katika hadithi nambari 5 kaitaja Sheikh Al-Albani rahimahullah katika kitabu Silsilatul Ahadithi Sahiha, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba al-khilafatu ba'di 30 sana, ukhalifa baada yangu mimi Mtume ni miaka 30. Kwa hawa makhalifa wanne wamekamilisha miaka 30 ukiongeza na miezi 6 ambayo ametawala Hassan ibn Ali radhiyallahu anhu warda, Hussein ibn Ali. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam uko wazi, na sira, mwenendo wa makhalifa uko wazi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwataja hao makhalifa kwa sababu hawawezi wakenda kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam wala kinyume na Qur'ani. Kisha akamalizia usia wake kwa kusema wa iyyakum wa muhdathati al-umur, tahadharini, jiepusheni na kuzua mambo katika dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafunuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atoe tahadhari, si kwa maswahaba peke yake, hata wale watakaokuja baada ya maswahaba wachukue tahadhari ya kuzua mambo katika dini. Ni mangapi yaliyozuliwa ndani ya dini, watu wakadhani kama ni dini, watu wakaishi katika mambo hayo Na hadi sasa watu wanaendelea na mambo hayo yaliyozushwa, na wengine kifo kinawakuta katika hali hiyo. Ndugu zangu katika imani, tupo katika Rabiul Awwal, mfungo sita. Mfungo sita, sehemu nyingi watu wanasherehekea Maulidi Nabii sallallahu alaihi wasallam, mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaitakidi ya kwamba ni dini. Hamna lolote, si dini. Sio dini ndugu zangu katika imani. Wengine tukwambia sisi tumezaliwa tumewakuta wazee mababu zenu wanasherehekea, nyinyi mnasema sio dini. Kwa kusherehekea wakina babu wakina nani sio dalili katika dini. Hizi ni hoja za makafiri, za washirikina. Walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna wajadna abaana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun. Sisi tumewakuta wazee wetu wanaabudia masanamu, hatuwezi tukaacha kuabudia mila ya wazee kutokana na maneno yako kwamba unasema masanamu hayafai. Kwa sio hoja. Muislamu ulikuwa unafanya kitu ukaambiwa ya kwamba ni makosa, yatakiwa uache, sio ungangane tu. Hapana. Ndugu zangu katika imani, imefikia baadhi ya watu, Muislamu anaswali anafanya nini, ukimwambia kwamba maulidi haifai, sio katika sheria, mnagombana, hakusemeshi wala salamu hakupi, atakutusi, atafanya nini, sifa za ajabu ajabu atakupa, na kusema ya kwamba wewe haumpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe hautaki kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwani Mtume anaswaliwa kwa mwaka mara moja? Ndugu zangu katika imani, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kufuata matendo yake. Haya ndio mapenzi ya kweli. Lakini watu wakisubiri mfungo sita, watu wanapika wali, watu wanasafiri kutoka wapi, mkoa hadi mkoa, nchi hadi nchi. Wengine swala zinawapita wala hawana habari wala hawajali. Wengine hawaswali kabisa kwa sababu tumeenda katika ziara Maulidi Nabii sallallahu alaihi wasallam. Hapana ndugu zangu katika imani. Ukiwa Muislamu umezama huko na maulidi imeingia ndani ya damu. Unajua kuna wengine anakuambia mimi na maulidi kwa kweli siwezi nikaacha, yani nitafia ndani ya maulidi. Mwingine anakuambia yani hata ukichukua wembe ukichana mwili wangu, yani ile damu ile inaandika maulidi. Haifai. Ukweli ndugu zangu katika imani, mara kwa mara tunakumbushana haya maneno, mambo ya maulidi, kusherekea kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hili swala halipo katika dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe hakujifanyia sherehe yake ya maulidi ya kuzaliwa kwake. Maswahaba radhiallahu anhum ambao walikuwa wanampenda Mtume zaidi wakatoa vyao kwa ajili ya kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawakufanya sherehe za maulidi. Makhalifa hawa maimamu wanne, Imamu Abu Hanifa, Imamu Maliki, Imamu Shafi, Imamu Ahmad ibn Hanbal, wote wamekufa hawajui maulidi ni nini. Kwamba watu wanasherehekea mfungo sita wanafanya maulidi, hawafahamu haya mambo. Maulidi imezushwa na marafidha na mashia, ndugu zangu katika imani, baada ya kurunu mufaddala, baada ya karne bora kuondoka. Maulidi ya kwanza inazushwa katika nchi ya Misri na mashia Dawlat al-Fatimiyya. Wamewaona manaswara wa Kristo wanamsifu Nabiullahi Isa alayhi salam na kumpa sifa za uungu, na wenyewe wakaanzisha maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wao kuanzisha maulidi ya Mtume si kwamba wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kwa sababu ya kuwapumbaza watu wasishughuliki na dini ili wapumbazwe katika mambo ya dunia.
Ukiangalia katika kitabu cha Ibn Kathir Al-Bidayah wa Nihaya alivyoelezea maulidi ilivyokuwa Misri, yule mfalme kiongozi katika hiyo maulidi walichinja kuku 1000, sijui na mambo gani mambo gani, vitu vya ajabu ajabu. Ukimsoma huu historia ya huyu kiongozi, alikuwa ni fasiki, ni dhalim, sifa zote mbaya alikuwa nazo. Lengo la wale walioanzisha maulidi sio kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana ukiangalia katika vitabu vya maulidi utakuta kuna maneno ambayo yanakwenda kinyume na tauhidi, maneno ya ushirikina. Ndugu zangu katika imani, angalia kitabu cha Baraza Nchi, ibara anta nuru fauka nuri, anta wewe, nuru wewe ni nuru wewe. Wanamkusudia nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anta nuru, wewe mtume ni nuru, fauka nuri, lakini nuru yako wewe mtume ni zaidi ya nuru yangu mimi Mungu. La ilaha illa Allah. Nuru ya mtume ni kubwa zaidi kuliko nuru ya Mungu, kwamba mtume ameumbwa kutokana na nuru. Ile nuru ya mtume Mwenyezi Mungu akaigawa vipande vinne. Kipande cha kwanza akaumbwa Jibril, kipande cha pili akaumbwa Mikail, kipande cha tatu akaumbwa Israfil, kipande cha nne akaumbwa Malakul Mauti. Ikachukuliwa nuru ya mtume ikakatwa vipande vinne. Kipande cha kwanza akaumbwa Abubakar, kipande cha pili Omar, kipande cha tatu Uthman, kipande cha nne Ali. Ile nuru ya mtume ikagawanywa vipande viwili. Kipande cha kwanza ikaumbwa mbingu, kipande cha pili ikaumbwa ardhi. Ile nuru ya mtume ikagawanywa vipande viwili. Kipande cha kwanza kikaumbwa moto, kipande cha pili pepo. Nuru ya mtume ikagawanywa vipande viwili, kipande cha kwanza jua, kipande cha pili mwezi. Maneno ya ajabu ajabu, ndugu zangu katika imani, sio sahihi. Huku sio kumsifu mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amezaliwa kama wanavyozaliwa watu wa kawaida. Mama yake Amina radhiallahu, mama yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam amepata mimba kama wanavyopata mimba wanawake wa kawaida. Mwezi wa 9 Amina akajifungua kama wanavyojifungua wanawake wengine. Lakini kwamba mtume kaumbwa kutokana na nuru sio kweli, ndugu zangu katika imani. Sasa mtume sallallahu alaihi wasallam anapewa sifa za ajabu ajabu. Yote nini kwenye maulidi? Ukiangalia kwenye kitabu cha Burda cha Al-Buswairi ndio pamejaa ushirikina, ukafiri, kwamba anasifiwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ya'lamu ma fi ghadi, mtume hata mambo ya kesho anafahamu, hana wasiwasi. Angelikuwa anafahamu mambo ya kesho angeenda katika vita vya Badri, katika vita vya Uhud, mtume akavunjwa meno manne, akapasuliwa kichwani. Angelijua kwamba kesho nitavunjwa meno manne, asingeenda vitani. Vile vile angalia mambo yanayofanywa katika tawasuli mbalimbali za kumuomba mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu tukubalie sala yetu kupitia baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yametoka wapi haya mambo? Haifai. Yale yale wanafanya Wakristo, toka kwa jina la Yesu, toka kwa nini? Ndio huku. Imefikia mtu mwingine akiangusha simu, mtume. Wahi msiba ndugu zangu Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatutahadharisha kufanya mambo ya uzushi katika dini, na akatuhimiza na kutuhusia kufuata mwenendo wake na mwenendo wa makhalifa zake waongofu. Waislamu, dini yetu iko wazi, hakuna kona kona, na dini yetu imekamilika, haihitaji ziada. Tutoshekeni Waislamu na muongozo sahihi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusizidishi wala tusiongeze. Kwa kumalizia, ndugu zangu katika imani, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki tuifuate. Mwenyezi Mungu atuonyeshe batili tuiache. Mwenyezi Mungu asamee Waislamu waliotangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu ajalie makaburi yao kuwa bustani miongoni mwa bustani za peponi, na wala asijalie makaburi yao kuwa mashimo miongoni mwa mashimo ya motoni.
Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Jazakallah khair.